Unahitaji kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitajili ndani ya JentaTV? Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ama kwa hakika, kwenye hii dunia kuna mambo ambayo yakitokea ni ngumu sana kuamini kama yana ukweli ndani yake. Sambamba na mambo hayo ni pamoja na tukio la kushangaza na la kutia bumbuazi ambalo limetokea, ambapo ni tukio la maiti ambayo imekataa kuzikwa. Tukio hilo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na hakuna mtu anayeamini kama tukio hilo lina ukweli ndani yake. Kioja hicho ni cha jeneza ambalo lilikuwa limebeba mabaki ya mwanamke mwenye umri wa miaka 35 wa eneo la Kabo katika kata ya Sengo wilayani Chikanchika, limekataa kuondoka katika nyumba ya mtu anayeshukiwa kuwa ndiye aliyesababisha kifo chake. Mwanamke huyo anayetambulika kwa jina la Makelele Mchisali, ambaye alifariki baada ya kuugua kwa muda mfupi, jeneza lake ndilo lilozua gumzo la kioja hicho baada ya kugoma kuzikwa makaburini na kushika njia kuwaongoza waombolezaji mpaka nyumbani kwa mtu huyo ambaye anadaiwa kuhusika na kifo chake. Na mtu huyo anayefahamika kwa jina la Laje Mtelo, ambaye ndiye anashukiwa kuhusika na kifo cha mwanamke huyo, ndipo ambapo jeneza la mwanamke huyo lilikokwenda na kujikita mle ndani kwa muda wa siku mbili. Ilikuwa ni siku ya Jumatano alasiri, jeneza lilikataa kuzikwa kabrini na kuwapeleka wabeba maiti hadi nyumbani kwa Mtelo, mwanaume ambaye anasadikika kutenda mauaji ya mwanamke huyo. Juhudi za maafisa wa polisi kutoka Trilike zilizokuwa zikihitaji kuondoa jeneza hilo kwenye nyumba ya mwanaume huyo zilishindikana, kwani jeneza hilo lilikuwa kama limeota mizizi. Na ama kwa hakika hakuna aliyeamini kile ambacho kilitokea. Kulingana na maelezo kutoka kwa walioshuhudia, jeneza lilikataa kusogea kwa sababu mwenye nyumba hakuwepo nyumbani, huku Mtelo akisemekana kuwa amekimbia akiwaacha wake zake wawili na watoto kadhaa wakiwa wamelala ndani. Kutokana na ishara ya jeneza hilo, watu ambao walikuwepo kwa ajili ya msiba huo walipatwa na hasira na kufanya vurugu nyumbani kwa mwanaume huyo aliyetajwa kuwa ndiye muuaji. Walivunja mlango wa nyumba na kuingia ndani ya nyumba ya mwanaume huyo, huku wengine wakikimbilia kuvuna shamba la mahindi la mshukiwa huyo. Naye mkuu wa wilaya ya Mazabuka huko nchini Zambia, ndugu Oliver Mlomba, ambaye alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, amelitaka jeshi la polisi kumkamata mtu yeyote anayemtuhumu Mtelo kwa uchawi. Anasema kuwa serikali haitaruhusu watu kuleta mkanganyiko katika jamii na kuendelea kuwashtumu watu kwa kufanya uchawi. Ama kwa hakika ni tukio lenye mshangao mkubwa, tena linashangaza kweli kweli, la jeneza la mwanamke aliyefariki na kugoma kuzikwa makaburini. Je, wewe unatoa maoni gani juu ya serikali kuacha kuamini mambo ya kishirikina? Unahisi ni kweli ushirikina upo? Na je, nini kifanyike ili kukomesha mambo haya ya kishirikina na yenye kustaajabisha? Tupe maoni yako kwa kuandika komenti chini ya ujumbe huu, lakini usisahau kushare, kulike sambamba na kusubscribe. Niliyekusogezea taarifa hii kutoka nchini Zambia, naitwa Agnes Raphael, JentaTV.